Karibu msimu mzima wa masika, raia wa Ukraine waliishi kwa matarajio makubwa kwamba kutafanyika mashambulizi makubwa yaliyotangazwa sana na vikosi vya wanajeshi wa Ukraine. Tarehe maalum za mashambulizi hayo au vita vya maamuzi hazikutajwa. Lakini uongozi wa kijeshi na kisiasa wa Ukraine ulisisitiza kuwa kila kitu kilikuwa kimekamilika. Baada ya mafanikio ya operation ya msimu wa vuli wa mwaka jana ya jeshi la Ukraine katika mikoa ya Kharkiv na Kherson, ulimwengu wote ulisimama kwa kutarajia maendeleo makubwa zaidi. Russia na Ukraine zilikabiliana wakati wa msimu wa baridi kwa njia tofauti. Kremlin ilirusha makombora katika jaribio la kuharibu miundombinu ya nishati ya Ukraine. Kiev kwa upande wake ililenga kuimarisha safu za ulinzi, kutoa mafunzo kwa vitendo vipya vya kijeshi, kupata na kukusanya silaha za magharibi. Kufikia masika, pande zote mbili zilipaswa kujiandaa kwa mapambano makali, kama Jenerali Kirill Budanov, mkuu wa kurugenzi kuu ya ujasusi ya Wizara ya Ulinzi ya Ukraine, alivyosema. Tangazo la shambulizi kubwa zaidi. Idara ya ujasusi ya Ukraine GUR iligeuka na kuwa kama msemaji mkuu wa mamlaka juu ya tangazo lililotangazwa. Mwezi Januari na Februari mwaka huu, mkuu wa idara hiyo Jenerali Budanov alitangaza matukio muhimu yaliyopangwa kwa msimu wa masika na juu ya hatua za vikosi vya wanajeshi wa Ukraine katika kipindi hiki. Mapema mwezi Machi, aliambia USA Today kwamba msimu wa masika utakuwa vita vya maamuzi kati ya Ukraine na Russia, ambayo itaamua matokeo ya vita. Kulingana na utabiri wake, ifikapo majira ya joto ya vikosi vya wanajeshi wa Ukraine, pia vitapaswa kuingia Crimea ambayo ilitekwa na Warussia tangu mwaka 2014. Katikati ya April, mkuu wa ujasusi wa kijeshi katika mahojiano na waandishi wa habari wa Novoye Vremya alisisitiza kuwa maandalizi ya shambulizi hilo yanakwenda kama ilivyopangwa. Wakati huo huo, waziri mkuu wa Ukraine Denis Shmyhal aliambia The Hill kwamba mashambulizi ya wanajeshi wa Ukraine yanaweza kuanza katika majira ya joto, si masika. Mwanzo wa msimu wa masika, kulingana na wataalamu wa kijeshi, kwa kweli haikuwa wakati mzuri kufanya shambulio kwa ufanisi wa kiwango kikubwa. Mnamo Machi na April, mvua kubwa ilinyesha mashariki na kusini mwa Ukraine, ambayo ikawa kikwazo kwa harakati za magari makubwa na mazito ya kivita. Wachambuzi wengine pia walieleza sababu nyingine ni kucheleweshwa kwa uwasilishaji wa mizinga kutoka magharibi, mifumo ya ulinzi wa anga na mizinga kwa vikosi vya wanajeshi wa Ukraine. Kwa kuongezea, katikati ya April, kashifa ilizuka nchini Marekani juu ya uvujaji wa taarifa za siri za Pentagon. Faili nyingi zilikuwa na habari kuhusu mwenendo wa vita vya Ukraine. Ingawa taarifa maalum juu ya mwelekeo na wakati wa shambulio la Ukraine haikufichuliwa. Taarifa zilizovuja zilikuwa na habari nyeti kabisa juu ya mafunzo ya brigedi za vikosi vya wanajeshi vya Ukraine na silaha za magharibi. Pamoja na hayo, mwishoni mwa April, katika mahojiano na RBC Ukraine, Kirill Budanov alirudia tena kwamba Ukraine inakaribia vita kali. Tupende tusipende, tunakaribia vita muhimu kwa historia ya sasa ya Ukraine. Huu ni ukweli, kila mtu anaelewa hili. Inapoanza ni siri, lakini kila mtu anaelewa kuwa tunakaribia hii, alisema. Waziri wa ulinzi wa Ukraine Oleksiy Reznikov alisema mwishoni mwa mwezi April na mapema Mei kwamba maandalizi ya mashambulizi hayo yamefikia tamati. Wakati huo huo, alihimiza kutoweka matumaini makubwa juu ya matokeo yake. Rais Volodymyr Zelensky alisisitiza kuwa mashambulizi yataanza wakati Ukraine itakapopokea silaha zote zilizokubaliwa na washirika. Lakini wiki chache baadaye jenerali huyo Budanov alitangaza kwamba Ukraine tayari ilikuwa na idadi ya chini ya silaha zilizohitajika. Hatuwezi kupoteza muda zaidi. Tayari tuna kiwango cha chini kabisa cha silaha na vifaa vingine. Ninachoweza kusema ni kwamba hii shambulio litaanza siku za usoni, mkuu wa upelelezi wa kijeshi alisema katika mahojiano na vyombo vya habari vya Japan.
Maoni kuhusu iwapo vikosi vya wanajeshi vya Ukraine viko tayari kwa mashambulizi pia yamegawanyika. Mwishoni mwa mwezi Aprili, kamanda mkuu wa muungano wa NATO wa Ulaya Jenerali Christopher Cavoli alisema Ukraine ilikuwa katika nafasi nzuri kwa shambulio hilo. Lakini mkuu wa zamani wa kamati ya kijeshi ya NATO na sasa rais wa Czech Petr Pavel aliitaka Kiev isiharakishe. Itakuwa hatari sana kwa Ukraine ikiwa hatua hii ya kukabiliana na mashambulizi itashindwa, kwa sababu hakutakuwa na nafasi nyingine angalau mwaka huu. Pavel aliambia Guardian mnamo Mei 7. Maafisa wa Russia walijaribu kutozungumzia hadharani kuhusu mjadala wa vikosi vya wanajeshi wa Ukraine kutaka kufanya shambulizi la nguvu, isipokuwa mkuu wa kundi la Wagner Yevgeny Prigozhin ambaye alisema kwamba mashambulizi yangeanza kati ya Mei 9 na 15. Andriy Yusov, msemaji wa GUR, alikataa kutoa maoni yake juu ya kwa nini wanajeshi wa Ukraine hawajaanza mashambulizi katika majira ya masika kama ilivyotangazwa. Alisema wizara ya ulinzi inaweza kuzungumzia hilo. Kwa upande wake, waziri wa ulinzi Reznikov alisisitiza kwamba mashambulizi hayo yatawezekana zaidi kutekelezeka katika majira ya joto ambapo kuna uwezekano mkubwa wa kufanikiwa. Kwa nini mipango imebadilika? Katika majira ya masika mpango huo ulipaswa kubadilishwa kutokana na mazingira. Mchambuzi wa kijeshi na mwanahistoria Mikhail Zirukov aliambia BBC, ingawa hajaeleza chanzo cha taarifa zake. Zirukov alibainisha kuwa taarifa zilizotolewa zikutoa matokeo ambayo mamlaka ya Ukraine yalikuwa yakitegemea. Ninaamini kwamba IPSO kuhusu mashambulizi yetu zilitangazwa mapema mno. Matokeo yake matarajio ya jamii yetu na washirika wetu yaligeuka kuwa ya juu na makubwa sana. Mtaalamu huyu anaamini hivyo. Kulingana na Zirukov, mpango wa kwanza wa kukera ulikuwa na malengo ya kawaida na kuongeza kupanga upya mpango wa uendeshaji ikiwa ni pamoja na kufikia matokeo makubwa na kiwango kikubwa ni mchakato mgumu sana. Hasa tunazungumza juu ya usambazaji wa silaha za ziada na mafunzo ya nguvu na njia za ziada. Sababu nyingine ambayo ilipunguza kasi ya kufanyika kwa shambulio hilo la nguvu ni mashambulizi ya makombora ya Russia ambayo yaliendelea karibu kila siku mwezi wa Mei. Waziri wa ulinzi wa Russia Sergei Shoigu anahakikisha kwamba wakati huo vikosi vya Russia vilifanikiwa kuharibu kabisa maghala makubwa ya silaha ya vikosi vya wanajeshi wa Ukraine. Mamlaka za Ukraine zinakanusha madai haya. Kulingana na wao, miundombinu na biashara za ndani ndizo zilizoathirika kutokana na makombora ya Russia. Hata hivyo, video nyingi za mlipuko mkubwa huko Khmelnytskyi mnamo Mei 13 zilizosambazwa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha kuwa ghala kubwa lililipuka ambalo linatajwa kuhifadhi mizinga, makombora ya anga au makombora ya kutungua ndege. Mikhail Zirukov anaamini kwamba mashambulizi kwenye maghala yalikuwa yenye ufanisi mkubwa na jeshi la Ukraine lilipoteza kiasi kikubwa cha silaha na kurudisha nyuma jitihada zao za kufanya shambulizi la nguvu. Mchambuzi huyu wa masuala ya kijeshi wa Ukraine, Mikhail Zirukov, anaamini hakika kwamba kuna muda mchache sana uliosalia wa kuanza kwa mashambulizi ya vikosi vya wanajeshi vya Ukraine, vinginevyo askari wa Russia watafanya hivyo. Watachukua hatua na kudhibiti na kuwashambulia wa Ukraine vibaya. Ikiwa shambulio la Ukraine halitaanza wiki hii mapema June, basi naweza kuwa mbaya zaidi, mtaalamu huyu anaamini.